Eti ukisikia chochote kunihusu mimi, penzi wangu simwambie atakuona cha. We kwetu penzi paja, weli menona yani chuzi kijiko.
Hello fans lovers, it's me again, kipenzi chenu, mpenzi wenu Nia. Ebana, leo nimewaletea vitu vizuri kabisa kama mnavyonijuaga dada yenu katika moja na mbili kuzurura zurura. Nimetokea katika studio fulani hivi, nimekutana na msanii wenu mkubwa Tanzania wa Singeli. Kama mnavyonijua dada yenu, sikutaka kupitwa na chochote, nikataka nimpitie nije kupiga naye story moja mbili tatu hapa, au sio? Seneta, mambo
Fresh kama kawaida.
kama kawa, kupoa?
Niko poa sana.
Naona umekuja studio hapa, vipi, unatuandalia jambo jingine nini zito zito?
Unajua humu nyumba ya wasanii, kwa hiyo kuna jambo mpaka niko hapa, unajua kuna jambo kubwa. Yeah.
Ko natuahidi kuna vitu fulani vinataka kutuletea amazing sana, sio?
Yeah, soon tu hivi nitachia ngoma kama mbili, unajua kutokana na ukimya ambao nilikuwa nao hapo katikati, kwa hiyo mashabiki zangu wakae mkao wa kula. Yeah.
Okay, ebana, katika pita pita zangu sana YouTube nimekutana kama ulitoa album.
Ni muda. Ni muda, ni muda. Nilitoa, nakumbuka sidhani kwa sababu mimi nimetoa EP muda tangu nilivyotoa King of Singeli, umeona, ambao ndio ilikuwa kuna nyimbo ninaishia naye na kadhaa kadhaa. Kwa hiyo hapo katikati sikuwa nimetoa album tena.
Hey, hivi hapa tusimame hapa kwenye album. Hivi ulijisikiaje siku ya kwanza ile siku ambayo yani unajisikia kwamba ile ndio natoa album, yani ulijisikiaje yani?
Nilijisikia furaha na ni kwa sababu mimi ni msanii ambaye napenda kuwafurahisha mashabiki zangu, unajua. Kwa hiyo nilijisikia furaha na vile album ilivyotoka imepokelewa, kwa hiyo nilienjoy sana. Yeah.
Okay, na labda watu wa pembeni wako walikupa shout gani, yani walikusupportije mpaka ukafikia kwenye hiko kipengele cha kutoa wewe album?
Hao wamenisupport sana na kutokana na album yangu King of Singeli hakuna mtu ambaye haijui, watu wote wanaijua. Umeona, ukizungumzia ngoma zilizokuwa mule hususan ambayo ngoma imeenda viral sana kama Ninaishia Naye, umeona, hajanizidi. Kwa hiyo na labda niwaambie kitu kimoja tu mashabiki zangu, hivi soon pia japokuwa nitaachia ngoma mbili hizi, lakini najipanga kuja kuachia tena album. Kwa hiyo waendelee kunisupport kama walivyonisupport mwanzo. Yes.
Yeah, tunakujua Seneta ni msanii mkubwa sana wa Singeli kama tunavyokufahamu kwenye mziki wako, yani hivyo. Hivi kwa sisi tunavyoona kwamba wewe ni msanii mkubwa, unafikiri mziki wako unakuingizia kipato wewe?
Yeah, mi nafanya, naishi mjini, nimepanga na majukumu kama yote ni kwa sababu ya mziki. Umeona? Na hivi ninavyopendeza ni kwa sababu mimi siwe, kwa hiyo mziki mimi unanipa hela nyingi sana. Labda nikwambie kwa sababu mpaka shanunua mpaka gari kwa sababu ya mziki.
Oh, umenunua mpaka gari?
Chopa anajua, ukimuuliza atakwambia, umeona? Kuna mpaka gari, unajua? Ni kwa sababu ya mziki, mitandao inavyotulipa hivyo. Kwa hiyo ni hivyo.
Aha, sasa sawa. Vipi sasa kuhusu wewe, yani sijawahi kusikia una mahusiano. Vipi una mahusiano wewe?
Mimi mpenzi ninaye, lakini mimi huwaga sipendagi mahusiano yangu ya wazi sana, unajua? Sababu wenyewe wanasema kinachokupa furaha inabidi ukilinde, ukifiche. Sasa kuna watu wengine wakishajua bwana Seneta anatoka na mtu fulani, na zogo zinakuwa nyingi. Unajua, kwa hiyo mimi napendaga mahusiano yangu yawe tu hivi private mwenyewe, basi yananifurahisha mwenyewe. Unajua sio kila kitu watu wakijue. Unajua vitu vingine vinatakiwa viwe siri tu ya.
Kwani wewe hujisikii raha vile ukitembea labda au ukikaa kwenye mitandao unaona mpenzi wako watu wanamsifia, yani unasifiwa kwamba huyu mpenzi wake Seneta, yani wewe hujisikii raha?
Yaani mimi hapa sikatai kwamba eti mpenzi wangu watu wasimjue, ila sitaki kutumia nguvu kubwa kuaminisha watu kwamba mimi mtu wangu ni huyu hapa. Ikitokea watu wakajua basi ni wamejua. Umeona, lakini sihitaji vile labda kusema eti kutumia nguvu kubwa ni mpromote mpenzi wangu, hapana, unajua. Ya, kwa sababu mimi mwenyewe naishi na furaha naye, basi ni mimi tu. Na hata ukiniambia nimposti nitamposti, lakini sihitaji kutumia nguvu kubwa sana watu wamjue. Ikitokea wamemjua basi haina shida.
Hivi labda katika hapo kutomposti mpenzi wako au kutomtangaza mpenzi wako, unahisi labda kuna tatizo litatokea pale utakapomtangaza?
Mimi mpenzi wangu mbona anampostigi, si unajua? Ikitokea kumposti nimejisikia si kumposti na mposti. Umeona, hata ukiangalia kwenye akaunti yangu hivi juzi tu kuna Posti ndo nimeziweka private, lakini nilimposti kwa wanaofuatilia wanafahamu, umeona. Kwa hiyo ni hivyo, labda niishie hapo tu.
Aha, sasa na kwa nini umeweka private?
Nimeamua kwa sababu nahitaji tena nitafute content nyingine. Mimi niko na mpenzi wangu ni posti. Umeona, isiwe tu kwamba unajua account nayo ikijaajaa sana maposti posti ya mapenzi. Kwa hiyo nikijisikia kumute posti na mute, natafuta nyingine na posti tena niko naye. Hivyo.
Okay, hivi karibuni tumeona wasanii wengi sana wako kwenye mambo ya mpira, wanashangilia mpira, kama kuna wengine Simba, kuna wengine Yanga. Vipi wewe seneta kama seneta unashabikia timu gani?
Bwana, mimi niko Yanga, umeona, na suni tu hivi nitaachia goma la Yanga kwa sababu najua mashabiki zangu wamemiss sana kujua mimi niko timu gani na vile ambavyo sijatoa nyimbo kuhusu Simba au Yanga nini, lakini mimi ni Yanga. Umeona, na wategemee suni tu hivi nitaachia ngoma ya Yanga, basi watu waendelee kufurahia, si unajua?
Na ni kipi kilichokuvutia wewe mpaka ukaamua kuingia Yanga na sio Simba?
Hasa Yanga, si unajua sasa hivi ndio timu ambayo yani sio sasa hivi tu, mimi ni Yanga muda, umeona, lakini ni vile tu ambavyo inafanya vizuri, basi ndio maana na mimi nimeamua kuwa Yanga. Wao wanataka niwe Simba ili nianze kulia.
Kwa nini kulia? Kwani Yanga hawalizi watu?
Yanga walizi watu. Yanga walizi watu. Yanga si unaona Yanga watu wengi wanafurahi. Umeona kwanza alichokifanya juzi Pacome, ula hujamuona Pacome?
Hapana, mimi sio Yanga.
Ah, wewe sio Yanga, wewe Simba. Basi nikupe pole. Unajua sababu tulikuwa tuna plan tuwapige tano tena, lakini tumeonea huruma. Yeah.
Okay, sawa. Na vipi tuende kwenye masuala tena ya mziki, turudi tena kwenye masuala ya mziki. Sana sana tunakuonaga unaimba singeli sana. Hivi hutamani siku nyingine labda ipo siku utaingia kwenye mziki wa Bongo Flava labda?
Na project nyingi sana za piano na za Bongo Flava, ila sipo kwenye mihemko ya kusema nikurupukie tu jambo, unajua? Kwa nipo kwenye kujipanga na kuangalia jinsi ambavyo ngoma nitatoa na ziachia kwa style ipi na jinsi ambavyo nitapush kwa style. Ila labda niseme tu na project nyingi sana za piano, umeona, na Bongo Flava kawaida, baibuda baibuda. Mimi ni msanii ambaye nafanya kila aina ya muziki kutokana na sauti yangu inaruhusu, uwezo wangu unaruhusu. Ila tu ni vile ambavyo nilikuwa natafuta nafasi kwanza. Unajua, na nashukuru Mungu nishapata nafasi kwenye muziki wa Singeli. Kwa pia ninaweza nikaendelea na majambo mengine na watu inakuwa ni rahisi kunipokea kuliko ningekuwa najimix mix sana, maana watu wangekuwa wanitambui nipo kwenye sehemu gani, lakini sasa hivi watu washajua mimi Seneta Kilaka kwenye Singeli naua. Kwa hiyo ni taratibu, unajua, nitafanya na Bongo Flava, nitafanya na piano. Kwa hiyo watu wategemee tu kwamba mimi ni msanii ambaye nafanya vitu vyote. Yeah.
Labda kwenye, na hapo kwenye baba na mama, vipi kwenye mziki wako wanakusupport vizuri au ndo kama tunavyosikiaga wale wazazi ambao wanakataza mtoto wao asiingie kwenye mziki kwa maana wanasema kwamba mziki ni uhuni, au wao wazazi wako wanazungumziaje kuhusu hilo?
Yaani kwenye support yao kilichokosekana ni kitu kimoja, mchango wa hela, ila kuhusu kunikataza hawajawahi kunikataza hata mara moja. Yeah.
Wow, kwa unachokifanya wewe wanakikubali sana seneta kama seneta.
Yeah, wanakubali sana na ni kutokana wanaona vitu ambavyo vina faida. Unajua mzazi yote hawezi kumkataza mwanawe kufanya kazi kama endapo ikiwa unapata pesa, wao wanaona na shida, mimi nawasaidia. Kwa hiyo wanaamini kupitia mimi ninachokifanya na wanajua mimi muziki ni kazi yangu na wanaamini mimi nitakuwa mbali zaidi ya hapa nilipo siku moja.
Okay, sawa. Vipi labda kwa wasio kujua seneta kama seneta, labda kwa wasio kujua unaweza ukawapatia radha kidogo ya nyimbo yako ambayo unayojua kabisa mimi hapa nikiimba lazima mtu akinisikia atajua, aha, kumbe huyu ndo seneta huyu ambaye tunamuona hapa.
Okay, sawa, inawezekana. Eti ukisikia chochote kunihusu mimi, penzi wangu simwambie atakuona cha. We kwetu penzi paja, weli menona yani, chuzi kijiko. Alafu lipo imara, oya kuna dada akilewa na chupi yake inaba. Tuishie hapo, unajua.
Okay jamani, kwa wasiomjua seneta, hii nyimbo jamani ameimba seneta hiyo, atakuona chawa kaimba seneta. Sawa bana, vipi, naomba utume salamu kwa mashabiki zako, labda unatamani kuambia nini mashabiki zako?
Nawapenda sana na wasiache kunisapoti kwa sababu wenyewe mashabiki zangu wanapenda vitu vizuri, basi na mimi nawaletea vitu vizuri na wakae mkao wa kusubiri kwa sababu soon naachia nyimbo zangu.
Mbili, umeona? Yeah, hivyo na shukrani pia za dhati ziende kwa Choper TZ. Umeona? Nimemaliza. Na pia shukrani zingine za mwisho ziende kwa meneja Emedi na producer mkubwa, producer wangu Farasi Pacheco Midundo. Eh bwana noma. Shout out sana kwa mwanangu Mkadebe. Nimemaliza.
Jamani watazamaji, kama mlivyoona hapa tulikuwa na story kidogo na mwana wetu Seneta. Kama mnavyoona msanii mkubwa, msanii ambaye akiimba kitu yani kabisa unasikia kabisa kinakuingia ndani ya moyo, kama unavyoona hajawahi kutuangusha Tanzania. Sijui kama mnaelewa, ila Choper TV tumeishia hapa. Sijui mnatuelewa. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare pia channel yetu. Sawa, kwaherini.